Unaambiwa Allan Okello na Yanga mazungumzo ya awali yamekamilika. Allan Okello na Young Africans mazungumzo ya awali yamekamilika. Kiungo mshambuliaji wa Vipers FC Allan Okello amesaini mkataba wa awali na klabu ya Yanga na amekubali kujiunga na wananchi. Allan Okello mwenye umri wa miaka 25. Young Africans Sports Club wanaangalia uwezekano wa kupata saini yake dirisha hili dogo la usajili kwa kufanya mazungumzo na klabu ya Vipers Sports Club ambao wamebakia na mkataba wa miezi 6 na Allan Okello, na ikishindikana Young Africans Sports Club itamsajili dirisha kubwa lijalo la uhamisho kutokana na mwenendo wa performance yake. Awali Allan Okello ambaye alikuwa anatajwa sana kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba Sport kuanzia dirisha kubwa la usajili mapema lilipofunguliwa, lakini hawakuweza kuipata saini yake, na baada ya hapo dirisha hili la dogo la usajili la mwezi Januari ambalo linakwenda kufunguliwa hivi karibuni, pia alikuwa akitajwa sana zaidi kujiunga na Simba Sport. Dalili hii pia sasa inaonyesha Yanga tayari washampiku Simba usajili wa Allan Okello. Mchezaji kinda huyo na mwenye kiwango kizuri wa timu ya taifa ya Uganda Allan Okello amechochea tetesi za usajili. Allan Okello amechochea tetesi za usajili wake baada ya kumfuata Engineer Hersi Said na kumfollow rasmi Rais wa Yanga Engineer Hersi Said kwenye mtandao wa Instagram. Huku pia mbali na hilo, Okello pia akaifollow ukurasa mama wa klabu ya Young Africans katika Instagram, jambo linalozidi kuwapa mashabiki hisia kuwa kuna mazungumzo yanayoendelea kati ya pande hizo mbili. Allan Okello ni jina lake kamili, raia wa Uganda. Nafasi anayochezea ni kiungo mshambuliaji, attacking midfielder, namba 10. Mguu anaotumia ni kulia, urefu takriban sentimita 1.70. Klabu ya sasa ni Vipers Sport Club ya Uganda na timu ya taifa Uganda National Team. Takwimu za hivi karibuni. Takwimu zinaweza kutofautiana kidogo kulingana na msimu. Mechi alizocheza ni 25 mpaka 35 kwa msimu, mabao ni 6 mpaka 12, asisti pasi za mabao 7 mpaka 15. Chance alizotengeneza ni 2 mpaka 4 kwa mechi, pass accuracy 80% mpaka 88%, key passes 1.5 hadi 3 kwa mechi, free kick hatari ndiyo ana uwezo mkubwa. Nguvu zake yeye kama mchezaji ni ana ubunifu mkubwa wa kuchezesha timu, anaona pasi za mwisho, kila passes, anaweza kufunga akiwa nje ya boksi, mchezaji wa mipira iliyokufa free kicks na pamoja na kona, anaweza pia kucheza kati ya mstari wa kiungo na ushambuliaji. Mapungufu yake sio mchezaji wa nguvu nyingi, yani physical, na anahitaji wachezaji wanaokimbia vizuri ili kunufaika na pasi zake. Kama akijiunga na Young Africans atafaidikaje? Ataisaidia kupunguza mzigo wa kiungo mshambuliaji. Ataongeza ubunifu dhidi ya timu zinazokaa nyuma. Anafaa kucheza nyuma ya mshambuliaji kama playmaker. Atasaidiana au ataisaidia vizuri sana kwenye kafu ambako ubunifu unahitajika. Kama Allan Okello akijiunga na Young Africans, klabu itanufaika naye kwa njia nyingi sana, hasa upande wa ubunifu, matokeo ya mechi ngumu na mashindano ya kafu. Manufaa yake kwa undani: ataongeza ubunifu, yani creativity. Yanga mara nyingi hukutana na timu zinazokaa nyuma, low block. Okello ni playmaker wa asili na ana uwezo wa kupasua ulinzi kwa pasi za mwisho, kutengeneza nafasi kwa wingers na mshambuliaji, kubadilisha matokeo ya mechi kwa pasi moja au shuti moja. Hii itasaidia Yanga kufunga haraka kwenye mechi ngumu za ligi kuu na kafu. Suluhisho la mechi ngumu za kafu. Mashindano ya CAF Champions League, Confederation Cup yanahitajika. Yanahitaji utulivu, uzoefu, akili ya kucheza chini ya presha. Okello na uzoefu wa kafu akiwa na Vipers na Uganda timu ya taifa, hivyo hatopotea kirahisi kwenye mechi za ugenini. Ataongeza ubora wa possession ya Yanga na ataweza kucheza kama namba 10 au advance namba 8. Mipira iliyokufa, set pieces. Yanga wananufaika sana kwenye free kicks. Watanufaika sana kama wakimpata mchezaji huyu kwenye free kicks, corner, crossing za hatari. Okello na mguu wa kulia wenye ubora anaweza kufunga direct free kicks, kutengeneza mabao kupitia headers za mabeki wa Young Africans. Atawafungulia mashambulizi. Kwa kuwepo kwake, wingers watapata pasi za mapema, Mshambuliaji kama Prince Dube au wengine wanaweza kupata nafasi nyingi kwenye box. Mabeki wa wapinzani watalazimika kumfuata, hivyo kufungua nafasi kwa wengine. Kama Young Africans wakifanikiwa, basi ataongeza chaguo la kocha. Kocha ataweza kubadilisha mfumo tu 4-2-3-1 au 4-3-3, kumtumia kama super sub kuvunja mchezo dakika za mwisho, kupumzisha wachezaji waliopo bila kushusha kiwango. Faida ya kibiashara na mashabiki. Mchezaji wa timu ya taifa ya Uganda huongeza brand ya Yanga Afrika Mashariki. Allan Okello. Mashabiki wa Uganda wanaweza kuanza kuifuatilia Yanga zaidi. Mauzo ya jezi yanaweza kuongezeka. Kitu cha kuzingatia, Allan Okello si mchezaji wa nguvu nyingi. Yanga wahakikisha na kiungo wa kumlinda nyuma yake. Anatakiwa kupewa uhuru wa kucheza free role ili atoe ubora wake wote. Allan Okello si mchezaji wa difference maker akijiunga na Yanga. Ataongeza. Allan Okello ni mchezaji wa difference maker akijiunga na Yanga ataongeza ubunifu, ataisaidia Young Africans katika michuano migumu ya CAF, atarahisisha kufunga kwenye mechi ngumu, ataipa Yanga silaha mpya ya kiufundi. Tukimlinganisha Allan Okello pamoja na Pacome Zouzoua, ni kiungo mshambuliaji playmaker, lakini Pacome Zouzoua ni kiungo mshambuliaji attacking midfielder. Allan Okello ni mbunifu sana, anapenda kupasua mistari ya ulinzi, kutengeneza nafasi. Pia kwa upande wa Pacome Zouzoua pia ana ujuzi wa kucheza kama playmaker, anatengeneza nafasi mara kwa mara. Hewa zaidi ya wastani, anaweza kutengeneza 2 mpaka 5 kwa mechi. Pacome anaongoza timu kwa chance created kama 14 hadi sasa kwa msimu. Anaweza kufunga kutokana na ubunifu wa shuti la mbali. Si mchezaji mkubwa wa kufunga bali zaidi kutoa pasi za mwisho. Huyu ni Pacome Zouzoua. Allan Okello anacheza na timu ya taifa ya Uganda, lakini Pacome Zouzoua si kama Okello ambaye ana uzoefu wa timu ya taifa ya Uganda. Ana uwezo wa free kicks na corners. Hii kwa upande wa Pacome Zouzoua hivi sasa, taarifa za wazi, sio mtu wa specialist wa set pieces. Allan Okello anaweza kucheza kama namba 10 au playmaker wa juu kabisa, lakini Pacome Zouzoua anacheza zaidi kama kiungo mwenye majukumu ya kupanga mchezo. Tofauti kuu kati yao, uzoefu wa kimataifa. Allan Okello amekuwa na uzoefu wa michezo ya kimataifa na Uganda timu ya taifa, jambo linaloweza kumsaidia Yanga kwenye mechi za CAF Champions League na shinikizo kubwa. Pacome Zouzoua ana ubora pia, lakini uzoefu wake ni zaidi kwenye ligi kuu ya Tanzania na michuano ya ndani. Pacome kwa sasa ni mchezaji anayefanya vizuri sana kwa nafasi ya kutengeneza chance created kwa Yanga. Okello anaweza kuongeza kipimo cha mabao na assist zaidi kupata matokeo hasa kutokana na uwezo wake wa kufunga na kubadilisha mchezo. Pacome tayari ana uelewa mkubwa wa jinsi Yanga inavyocheza na anajua wenzake vizuri. Okello atahitaji muda wa kuzoea ligi, lakini pia anaweza kuwa upgrade kubwa kwa safu ya kiungo kama akipewa nafasi ya kutosha. Kwa nini Okello anaweza kuwa bora zaidi kwa Young Africans? Anaweza kutoa ubunifu zaidi kwenye safu ya kiungo na ana uwezo wa kufunga na kutoa assist muhimu. Uzoefu wake wa kimataifa unaweza kusaidia maelezo, unaweza kuisaidia katika mashindano ya CAF. Atachanganya mchezo na Pacome ili kuifanya Yanga iende haraka mbele. Pacome Zouzoua ni nguzo muhimu ya Yanga kwa sasa na anaongoza kwa kutengeneza nafasi, lakini Allan Okello anaweza kuwa addition nzuri sana kwa kuongezea kipimo cha ubunifu na nguvu za mashambulizi, jambo ambalo linaweza kuiboresha Yanga kimkakati zaidi ikilinganishwa na kumweka tu Pacome kama playmaker. Hii ni Nile TV, endelea kutufuatilia, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe chaneli yetu ili uendelee kufurahia taarifa zetu mbalimbali za kimichezo kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi ni Liz wa Spotted, wakati mwingine endelea kusalia na Nile TV na Mwenyezi Mungu akubariki.